Karanja kutoka kaunti ya Nakuru amekuwa akifuatilia hii taarifa na ameenda katika eneo moja la kichinjio kuweza kufuatilia taarifa hii kwa kina, kufahamu mengi zaidi kuhusiana na siku yenyewe. Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye Leo Mashinani. Hebu tufahamishe kunani katika kaunti ya Nakuru.
Namnik, asante sana na nikutakie pia Eid Mubarak, japo wewe si Muislamu. Tupo katika eneo la Barnabas katika mojawapo ya vichinjio katika kaunti ya Nakuru, ambapo tunapozungumza ni kwamba jumla ya ng'ombe 100 wanaendelea kuchinjwa kwa sasa ili wasambazwe ama wapelekwe kwa Waislamu. Naambiwa kama familia 2000 hivi za Waislamu ambazo zipo katika maeneo bunge 11 ya kaunti ya Nakuru. Kumbuka kwamba ng'ombe hawa 100 ni msaada ambayo imetoka kutoka kwa serikali ya Uturuki hapa, na tunapozungumza Waislamu tu wengi katika eneo hili la Nakuru washaanza shamra shamra hizi za Idd-Ul-Adha. Awali walikuwa katika msikiti wa Shabab ambapo walifanya maombi asubuhi, na kwa sasa naomba nizungumze nao kuhusu usambazaji wa nyama hii na pia wakiwatakia wenzao kila laheri. Na nitaanza nawe, naomba nianze nawe basi. Nieleze jina lako, alafu shughuli imeanza asubuhi, tulikuwa nanyi pale ambapo ng'ombe 100 walikuwepo. Anza, nikupatie nafasi kwanza ya kuwatakia Waislamu wenzako Eid Mubarak.
Eid Mubarak Waislamu wote. Kwa majina naitwa Ismail.
Mashi kasi.
Kwa majina naitwa Ismail Ile. Shughuli ndio hiyo mnaiona tangu asubuhi ilikuwa inachinjwa. Hii shughuli familia 2000 watafaidika katika sehemu tofauti tofauti Nakuru. Kwa hivyo wafadhili wametuletea hii program ili Waislamu wafurahie na wao pia washerekee na wao nini furaha yao. Kwa hivyo ni shughuli ambaye ni mzuri sana kwa sababu leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha kwa Waislamu wote. Na tunawaombea na tunasema kula amin wa antum bikhair. Tunawatakia khairi Waislamu wote na pia Waislamu wasaidiane katika hii program ili kila Muislamu asilale njaa siku kama leo.
Endelea.
Siku kama leo Waislamu wasilale njaa. Kila mtu afaidike, maskini na yule dhaifu kabisa. Kwa hivyo hii ndio lengo la kufanya hii program yote katika hii kichinjio ya Barnaba.
Surau nizungumze nawe. Tulizungumza awali na tukasema kwamba tutazungumza sasa hivi tofauti ya hizi Eid, manake kulikuwa na Eid al-Fitri ambayo tulishuhudia awali na sasa kuna Idd-Ul-Adha. Tofauti ni ipi?
Kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hii Eid, sababu wenzetu wengi tulikuwa pamoja hawangeweza fika sababu ya wakati yao imefika. Ya pili, na eleza Waislamu yote nchi mzima na dunia Eid Mubarak, sababu Eid ni siku ya furaha na siku ile wanyonge wanasaidiwa. Na tunashukuru saa hii serikali ya Uturuki na ambassador ya Uturuki hapa Kenya Musa Ahmed, His Highness Ahmed, ili wamedonate, wametupatia ng'ombe 100 ili tugawane watu wa Nakuru County mzima. Na Waislamu tuseme kuanzia Naivasha mpaka huko Kuresoi constituency 11, kila Muislamu ile munyonge mwenye hajiwezi atapata hiyo nyama. Na Waislamu tukisherekea, tunasherekea na majirani yetu wenye si Waislamu. Jirani akipata nyama anagawia jirani yake mwenye si Muislamu. So hii ni furaha, hii ni Idul Hajj. Jana ilikuwa siku ya kusimama Arafa, Yaumul Arafa, na leo ni siku ya Idi.
Na tumekuja kusherekea Idi na wenzetu na tumejitolea ili tusaidie Waislamu wanyonge wapate hii msaada.
Manake kila wakati wa sikukuu huwa kila wakati wa Idi Waislamu huwa na ujumbe fulani ulimwenguni. Pengine ujumbe wa mwaka huu ama ujumbe kutoka pia kwenu jamii ya Waislamu hapa Nakuru ni ipi? Kuna wakati mlikuwa mnazungumza kuhusu vijana wenu kutopatiwa vitambulisho, kutopatiwa zile pasi za kusafiri nje. Mambo kama hayo yaliweza kutatuliwa?
Okay, kwa Waislamu ujumbe wetu kutoka Nakuru kwanza ni amani. Election inakuja, tunataka hiyo election kama Wakenya yote tuchague ile president tunataka kwa amani. Ya pili, ujumbe wetu kutoka Nakuru, vijana yetu ya Nakuru hawapati kipande ID, sababu kutoka border districts yote vijana kutoka Marsabit, kutoka Mandera, kutoka Wajir, Garissa wamezaliwa hapa, wamelelewa, hawapati hiyo kipande. Tunaomba Minister ya Interior Mr. Fred Matiang'i aingie kati vile Waislamu wapate haki zao na pasi, ili wakienda ng'ambo kusomea, ili wawe, kuna wengi wamemaliza form 4 hawana kipande na hawana passport.
Asante. Asante. Niko umepata tu kusikia na kunao ambao wametoka kutoka taifa la Uturuki, lakini tutakuwa tunazungumza nao katika taarifa zetu zijazo, pia taarifa za kimombo ambazo zaja. Lakini kwa sasa ndio shughuli ya Idd-Ul-Adha ambayo inaendelea hapa katika kaunti ya Nakuru. Tupo katika eneo la Barnabas. Pindi tu watakapoanza pia kusambaza nyama hii ambayo imetolewa na serikali ya Uturuki, tutakuwa tukishuhudia na kuona familia hizo 2000 zitakavyopata. Na kumbuka ni familia 2000 kutoka kwa zaidi ya Waislamu 100,000 ambao wapo katika kaunti ya Nakuru. Nick.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti.